Kumbuka uteke sikio vizuri, teka sikio vizuri, kwa sababu nitamaliza wakati wowote na sitakwambia. Msomaji wangu, kabla ya nini?
Naam.
Kabla ya mambo yote,
Kabla ya mambo yote, Timotheo wa kwanza mbili
Timotheo wa kwanza 2:1, 2:1, Timotheo wa pili 2:1.
Timotheo wa pili 2 mstari wake ni wa kwanza. Andiko linasema, basi wewe mwanangu.
Mwalimu soma Wa kwanza, msomaji
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
wa kwanza.
Basi kabla ya mambo yote,
Basi lakini kabla ya mambo yote, Mungu anasema nataka nini msomaji?
nataka dua, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nataka dua na pia na sala na maombezi yawepo, bila kusahau shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Wacha tuweze kuomba. Father, thank you. It is a blessed moment, Father. We just want to think about you. We just want to worship you, Father. We just want to thank you for the great things you have done for us. Indeed, Father, we are great sinners. We don't deserve, Father, to be here. But because of your grace, we are here. Dear Lord, as I pass this message to your people, may your Holy Spirit guide them, Father, so that whenever they receive this message, Father, it may be of great impact in their life. It may bring a change in their life. And let your will be done. In Jesus' name I pray.
Amen.
Swali langu ni kwamba, why do you call yourself a Christian? Outside there you can find your friend and you see your friend calling herself, "I'm a Christian." Now, swali linakuja ya kwamba, a question comes, why do you call yourself a Christian? Unasikia mtu anasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, mimi ni Mkristo. Na tukipata wenzetu kule nje ambao ni Waislamu, ukimuuliza kwa nini unamfuata Muhammad, atakwambia and you may find them praying, watakuwa wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bismillahir Rahim Rahman. Na je, na sisi, mimi na wewe, kuna siku an elephant became pregnant at the same time with a dog. And in the process, after 6 months, a dog gave birth to a dozens of puppies. And also, again and again, after 6 months again, a puppy gave birth to a dozen of puppies. Then, in the 18 months, a dog went back to an elephant na kauliza, wewe umebeba mimba kweli? Lakini an elephant akamwambia, "I want you to listen and understand what I'm carrying inside my womb. It's not a puppy, it's an elephant. Ikikanyaga hii inji inatetemeka." So friends, you might have maybe encountered so many preachers outside there. Na umepata message. Lakini message ya leo ni elephant. Sawa sawa? Leo ni elephant na lazima tuweze kuichambua vizuri. Swali ni kwamba, why do you call yourself a Christian?
Amina.
You can find someone calling herself, "I'm a Christian." Why? Give us a reason. My friend, Elder, Matthew 11:29.
Naam.
Yesu anatuambia nini mwalimu? Soma.
Mathayo 11 mstari wake ni wa 29.
Soma mwalimu.
Andiko linasema, jitieni nira yangu,
Pumzi ya Mungu inasema, lakini Yesu anasema jitieni nira yangu na muweze kujifunza kwangu, kwa kuwa Yesu ni nani mwalimu?
mjifunze kwangu, kwa kuwa ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ni mpole na pia ni mnyenyekevu wa nini mwalimu? Wa moyo. Mtapata nini mwalimu wangu?
Raha nafsini mwenu.
Yesu anasema kwa sababu wewe unataka ujiite Mkristo,
Naam.
Naam.
Jitieni nira yangu na muweze kujifunza kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa nini mwalimu?
Mnyenyekevu wa moyo.
Sasa tumeanza kujibu swali letu, kwa nini tunajiita Wakristo? Mwalimu,
Asante mwalimu.
tunajua ya kwamba Mungu alituumba kwa mfano wake. Mwanzo 1:26. Elda, Mwanzo 1:26. Kwa nini?
Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26.
Why? Why do you call yourself a Christian?
Andiko lenye pumzi ya uhai yasema hivi: Mungu akasema,
Sikiza jibu la hilo ni jibu la kwanza, Elda. Mungu akasema nini?
na tumfanye mtu
Na Mungu akasema na tumfanye mtu kwa nini mwalimu?
kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini,
Kwa mfano wetu, kwa sura yetu, na waweze kutawala samaki wa nini mwalimu wangu? Maliza andiko.
na ndege wa angani,
Na pia ndege wa angani, na pia wanyama, na nchi yote nini mwalimu?
na wanyama, na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi,
Na kila chenye kutambaa kitambaacho nini mwalimu wangu?
juu ya nchi,
Juu ya nchi. Kwa nini tunajiita sisi ni Wakristo? Kwa sababu tuliumbwa kwa mfano wake na pia sura yake, na tukapewa.
na sura yake.
You know we were special mwalimu, we were so special mpaka Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano.
Naam.
That's why in Psalms, mwalimu soma in Psalms 139 verse 14 nasema I am fearfully wonderfully made.
And wonderfully made.
So we are calling ourselves a Christian because we are fearfully and wonderfully made.
Made.
Wewe usimdharau jirani yako. Love one another. We are fearfully and wonderfully made. We were created in a special way. You can imagine God himself commanded na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ndio maana mimi hapa najiita Mkristo. I'm calling myself a Christian because God created me in a special way. Another thing, we are fearfully and wonderful. Soma mwalimu, tuweze kuthibitisha katika maandiko, tusiseme maneno yetu. Soma Zaburi 139:14.
Zaburi 139 fungu lake la 14, andiko linasema, nitakushukuru kwa kuwa
Baba, nitamshukuru Mungu kwa kuwa nini?
nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, tena jinsi ya kufanya nini?
ya kutisha.
Ya kutisha.
Matendo yako ni ya ajabu, ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
Na matendo yake ni ya nini? Maliza mwalimu. Na nafsi yangu inajua hivyo. That's why wakati mwingine we brag ourselves, natembea kwa kishindo, kwa kishindo cha wakoma elda, kwa sababu we are fearfully and wonderfully made. That's why I'm calling myself a Christian. When we ask our friends outside there, we find them watajiita mimi ni Muislamu kwa sababu ya hivi na hivi. Je, nikikuuliza wewe Mkristo, kwa nini unajiita Mkristo? Utapeana sababu? Tena, kwa nini tunajiita Wakristo? Msomaji, Mwanzo 2:16 na usome hadi 17.
Naam.
Genesis 2:16 utaendelea hadi 17.
Mwanzo 2:16, andiko lenye pumzi lasema hivi:
Pumzi ya Mungu inasema, lakini Bwana Mungu akasema nini?
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Kwa sababu wewe nimekuumba kwa mfano wangu, nitakuagiza nini?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Akisema nini? Wewe mwanadamu, matunda ambayo yako katika hii bustani unaweza kula, lakini akapeana amri. Soma mwalimu.
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, usile, kwa maana
Lakini wewe mwanadamu usifanye nini wewe? Usile wewe mwanadamu. Nimekuumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu pia, na nikakupa kila kitu, nikakupa chakula ambayo ni matunda, na akatuambia ya kwamba kuna mti fulani Usifanye nini?
Usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Usile, maliza. Na ile siku ambayo utakula matunda ya mti huo
utakufa hakika.
utakufa hakika. You know, we can't just live without commandments or without rules and regulation. Even in the church, si unaona tumekaa kwa mpango, kwa mpangilio. Lazima we live in rules and regulation. There must be rules. For a human being, there must be rules. Hata shule kuna rules and regulation. Lazima ufollow. That's why utaitwa mwanafunzi, kwa sababu you will be learning as you follow those rules and regulation. Even in the Bible we have rules and regulation. Mungu akasema huo mti usifanye nini? Usile. But we disappointed God. Tukadisappoint Mungu. Mungu amesema tusile. Ametuumba kwa mfano wake. We are calling ourselves Christians. But we disappoint him. How? Tukakula yale matunda. Vile tulikula hivyo, dhambi ikaingia. Dhambi ikiingia, mshahara wa dhambi ni mauti. Msomaji wangu, wacha tu prove Genesis 3:4-6.
Naam, mwalimu. Mwanzo 3 kuanzia mstari wake ni wa 4, andiko lenye pumzi ya uhai yasema hivi:
Listen to this woman, akasikiza nini mwalimu wangu? Soma.
Nyoka akamwambia mwanamke,
You know, nyoka ambaye ni serpent ni mwerevu sana, akamwambia mwanamke, wewe
hakika hamtakufa,
unaona ukikula yale matunda hautakufa. Kwa sababu gani? Endelea msomaji wangu.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
Kwa maana Mungu anajua nini? Kwa maana Mungu anajua kwamba siku utakapokula matunda ya mti huo utafanyaje?
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Utafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama nani?
kama Mungu, mkijua mema na mabaya na mabaya.
Tutakuwa tunajua mema. Na Mungu alisema nini? Usile. Nimekuumba kwa mfano wangu, lakini matunda ambayo yako wapi? Katikati ya bustani, ni kwamba usile katika mti huo.
Naam.
Then sisi tuka break the commandment that we are given. We were commanded not to eat. Tukakula. Vile tulikula, consequences, msomaji wangu, 1 John 3 verse 4. Vile tulikula, dhambi ikaingia.
Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 3.
We are calling ourselves Christian. Why do you call yourself a Christian? We have disappointed God. We have disappointed God. You can imagine how God created us in a special way. Tufanane na yeye. Lakini tumemdisappoint. Akapeana matunda, tukakula. Tujue sasa tutafanana na yeye. Kifo ikaanzia hapo, sin ikaingia, na mshahara wa dhambi ni mauti. The consequences, soma mwalimu wangu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wake ni wa 4, andiko lasema hivi:
Tupe andiko.
Kila atendaye dhambi
Na kila atendaye dhambi, mimi na wewe, utakuwa unafanya uasi.
afanye uasi,
Kwa kuwa uasi ni nini?
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na sheria ya Mungu. If we go against the will of God, we are sinning. That is sin. Tukienda against the will of God, that is sin. Mungu amesema usiibe na wewe unaiba, that is sin. Sasa sisi tulikula matunda, tukadisappoint God, tukasin, na mshahara wa dhambi ni mauti. Soma Romans 6:23. Warumi 6:23.
Warumi 6:23, andiko lenye pumzi ya uhai lasema hivi:
Pumzi la uhai inasema nini mwalimu wangu?
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Kwa maana na mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
lakini gharama ya Mungu ni nini msomaji wangu?
Bali karama ya Mungu
Bali gharama ya Mungu ni wewe upate uzima wa milele.
uzima wa milele.
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo. Si eti tu upate. That's why we are calling ourselves Christian. I'm calling myself Christian because Jesus Christ died on the cross because of me, ambaye nilikuwa nimetenda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Tulistahili kifo wakati ule, lakini Yesu akafanya nini? Akatufia msalabani tupate uzima wa milele. Now hatuna njia yoyote. We have no any other route rather than to pass through Christ. John 14 verse 6. Tunamaliza. Why do you call yourself a Christian? You must understand kwa nini unajiita Mkristo. John,
Yohana 14 mstari wake ni wa 6, andiko lasema hivi: Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia nini? Soma. Lakini Bwana Yesu akawaambia,
mimi ni njia
mimi Yesu ni njia na pia ni ukweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Wewe na mimi hatuwezi fika kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya Yesu Kristo. Hatuwezi fika kwa Baba ila njia bila kupitia kwa Yesu Kristo. Tulitenda dhambi na mshahara wa dhambi ni mauti. We are calling ourselves Christian. Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake pia, but we disappointed him, tukatenda dhambi. That's why we are suffering. That's why we are passing through a lot of challenges. Ni sisi wenyewe tulijitakia. But above all, the good news is that Jesus Christ is the way, the truth, and the life. That's only the good news we have, friends. The good news we have ni kwamba Yesu ndiye njia. Amina, watoto wa Mungu.
Amina.
Kama unapata hii message sema amen. Tuko na njia ya kufikia Yesu. Licha ya kwamba tumetenda dhambi, licha ya kwamba tumemsaliti Yesu, tumemsaliti Mungu ambaye alituumba kwa mfano wake, tunajiita Wakristo na tumemdisappoint, tumetenda dhambi na tunajua mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini Yesu ni nani? Jesus died for us, for me and for you, because you are calling yourself a Christian. I'm a Christian because Jesus Christ died for me.
Amen.
Amina, watoto wa Mungu.
Amina, amina.
John 3:16, mwalimu wangu soma.
Yohana 3:16 andiko linasema hivi: kwa
Andiko linasema nini mwalimu wangu? Lakini kwa maana jinsi sisi tulivyokuwa tumetenda dhambi,
maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
na Mungu ambaye ako na upendo akaupenda ulimwengu ambayo mimi na wewe. Soma mwalimu.
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Na akamtoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu ni afanye nini mwalimu?
ili kila amwaminie asipotee,
Ili kila mtu amwaminie na asiweze kufanya nini? Kupotea, bali afanye nini?
asiweze kupotea, bali awe na uzima wa milele.
Tukimwamini Yesu pekee tutapata uzima wa milele, ndugu yangu, kwa sababu Yesu ndiye pekee anaye uzima.
Amina.
Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu afanye nini?
Amen. Amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Na asifanye nini? Soma 17.
17.
Pumzi ya Mungu inasema, na kwa sababu Mungu alifanya nini?
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Hakumtuma Yesu Kristo hapa ulimwenguni akuja tuhukumu sisi ambao ni watenda dhambi,
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu ufanye nini mwalimu wangu?
Uokolewe katika yeye.
Uweze kuokolewa katika yeye, katika Yesu Kristo, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele.
Amina.
Our God is God of love.
Amen.
You can imagine we still have one more chance. You can just imagine we still have one more chance. If we sin today, we still have one more chance.
Oh yes.
Friends, you can imagine how God loves is. Yani Mungu anakupenda kiasi gani? Si eti wewe ndio ulimpenda, yeye ndiye alikupenda. Mungu aliupenda ulimwengu. That's why akamtoa Jesus Christ. You can imagine how that great love. Si kitu ya kucheka, sio kitu ya kuchukulia mzaha. Mungu alikupenda akamtoa Yesu Kristo wa pekee to die for you and for me. I'm calling myself a Christian and I don't know what I'm doing. I don't know what I always do behind the scene. I don't know. You Yourself, I know who I am, you know who you are. We are calling ourselves Christian, and behind the scene una mock your friend. Behind the scene hautaki mwingine mazuri. Why do you call yourself a Christian? How is my name written? Tumeimba wimbo inasema, how is my name written in the book of life? Jina lako limeandikwa namna gani? We don't know. You know yourself. How is your name written? I'm calling myself a Christian. Yes. Najibandikia tu jina la Yesu. And you know, Yesu ni Kristo. Na wale ambao wanamwamini wanajiita Wakristo. We are Kenyans. Sisi ni wa Kenya. Si nchi yetu ni Kenya. Na sasa penye tunaishi Kenya tunajiita Kenyans. Now ukiamini Kristo ambaye ni Christ, Jesus Christ, na unajiita Christian. Sasa wewe ni Mkristo. It means unaamini Yesu Kristo mwana wa Mungu. That's why Yesu amesema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Je, wewe ni mnyenyekevu wa moyo? You are calling yourself I'm a Christian. Now what we are doing, we are disappointing God again and again and again. We have been given chances. God is full of mercy. You still have one more chance, friend. Don't worry what you have done. Don't worry about it. Don't cry about it. Just surrender your life to God. You know God ni Mungu wa another chance, atakupokea. God is going to change your life. Friends, the previous day, while I was on my daily duty, I was going to town and I found someone while I was on my way. Jamaa alikuwa amesimamisha gari na nilipita karibu na ile gari. And si unajua amefungua vioo, sasa unaweza ona tu ndani. I saw that guy was praying. Sasa sijui jamaa alikuwa anaomba, ametulia hivi anaomba. You know, friends, outside there people are praying. People are surrendering their life to God. We are calling ourselves, I'm a Christian. Mimi nimeokoka. Mimi sio kama wale wengine. I'm special. Mimi ni MSDA. I'm special. But you are calling yourself a Christian. Why do you call yourself a Christian? And you are going against. Jamaa anaomba. And if I can ask, how many times do you pray? How many times? How many times do you communicate with God? How many times? Ama you only communicate with God when you find yourself in a challenge, in a difficult situation. It's when you remember, oh, kumbe niko na Mungu. Then you come and cry. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa neema na rehema, Mungu wa upendo. We still have one more chance. Ella, Warumi, soma hiyo kwanza John, umemaliza 18, soma 18.
Yes.
3:18.
Amwaminie
Lakini Mungu tena anasema amwaminie mwana wa nini? Msomaji.
amwaminie yeye hahukumiwi.
Na yeye ambaye atamwamini Yesu Kristo hatahukumiwa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa,
Lakini wewe usiamini haya ambayo tunahubiri ujumbe wa Yesu Kristo, umekwisha kuhukumiwa.
kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Kwa sababu nini? Haukuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Wa Mungu.
We were only saved by Jesus Christ.
Amen.
Wapendwa, we still have one more chance. Usije wakati kama uwe wakati wa kama kaka mpenzi alivyosaidia kazi ya kujenga safina hadi safina ikaisha, na kwa sababu yeye ndiye alisaidia Nuhu kujenga, alikuwa hata na ufunguo. Akasema wacha nitembee tembee tu kwa mataifa huku, nitarudi baadaye, kwa sababu mimi nimefanya kazi sana. Tulianza pamoja, tumejenga mpaka tumemaliza. Nuhu anahubiri, anahubiria watu waweze kuingia katika safina. Mimi najua tu nitaingia kwa sababu nilikuwa mmoja wao. Mimi kwa sababu mimi ni Mkristo, najua tu nitaenda mbinguni kwa sababu Mungu alinifilia msalabani. Sio hivyo, kaka mpenzi aliporudi, mvua ilipoanza kunyesha, akakuja akapisha mlango, akamuuliza Nuhu, Sio mimi niliyefunga mlango, ila ni Mungu aliyefunga huo mlango. Sometimes we forget ourselves, we forget the grace of God, we forget the love of God, we go against the will of God. We find ourselves tuko na authority, mimi ni Mkristo, I'm a Christian, I will just come na niingie mbinguni. No, Mungu atakuwa amefunga mlango. Why do I call myself a Christian? Why? You must, when you call yourself a Christian, you must follow. Jitieni nira yangu na muweze kujifunza kwangu. Msomaji, tunapomalizia Romans chapter 8 verse 31, tuende na maandiko.
Naam.
Romans 8:31.
Warumi 8 mstari wake ni wa 31, andiko lenye pumzi lasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo?
Maliza msomaji. Basi nini? Tuseme nini juu ya hayo, juu ya upendo wa Mungu? Tuseme nini? Soma mwalimu.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Na Mungu akiwa upande wetu, msomaji, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa on ourselves, we are safe when we are, kama Mungu ako side yetu, tutakuwa wajasiri. We shall be conquerors, we shall be heroes.
Amen. Oh yes.
When we face the Satan, tutakuwa tuko na nguvu. Tutasema nini juu ya hayo?
Amen.
Juu ya huo upendo wa Yesu Kristo ambayo alijitoa msalabani kwa ajili ya mimi na wewe.
Amina.
You can imagine how great is God, my friend. God is so great. God is so, yani hatuwezi, we don't have a vocabulary to define God. We don't have, we can even Google, we can even do whatever we do, but we don't have any vocabulary to define God. The love of God, friends. You can imagine I'm calling myself I'm a Christian and na niko na wivu na rafiki yangu, natembea na kunong'onezea mabaya. Why do you call yourself a Christian? 32, endelea msomaji wangu. 32.
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe,
Mungu asiyemwachilia mwana wake wa pekee, twende, bali alimtoa kwa ajili ya mimi na wewe.
bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote,
Si eti alibagua akasema maybe Elder Austin, maybe Sagar, maybe Elder Enoch. No, God alimwachilia kwa ajili yetu sisi sote. Mwalimu wangu maliza.
hata akosaje
Sasa atakosaje kutuhurumia sisi na mambo yote ya nini?
kutuhurumia na mambo yote pamoja naye?
You know friends, we are suffering. You know, maybe challenges zimekuwa mingi in your life. Sometimes you pray, hauoni jibu, lakini don't worry friends, don't worry my brother. You know, God is preparing something great. What God is preparing, it is an elephant for you. It's not puppy.
Amen.
You know, it wanna just take time, but don't worry about it. Don't care about it. God is with you. Kwa sababu you have another chance today. That's why you are still alive today. It's because God still loves you. Even though you sin, God still loves you.
Amen.
Amina, watoto wa Mungu.
Amen.
Yeah, God still loves you.
Amina.
Even though you are going against the will of God, God still loves you. God anakuangalia, anakutazama. Ni wewe kweli niliyemtolea mwana wangu wa pekee? Ni wewe kweli niliyetoa Yesu Kristo kukuokoa wewe? Ni wewe kweli? Why are you going against my will? Imagine kukufa msalabani. Yesu alipokufa msalabani, what was in his head or in his mind? It was all about you. It was all about to save you. It was all about to save me. That's why I'm calling myself, I'm bragging myself, I'm calling myself a Christian. Why do you also call yourself a Christian? Tumalize. Mungu ni mwenye upendo. Msomaji wangu, 1 John 4 verse 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wake ni wa 9, andiko lenye pumzi lasema hivi: katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu,
Soma mwalimu. Lakini katika hilo pendo la Mungu lilionekana kwetu sisi
kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee
kwamba Mungu aliweza kumtuma mwana wake wa pekee. Ndio maana mimi najiita Mkristo. Maliza.
ulimwenguni, ili tupate uzima kwa yeye.
Ndio ili mimi na wewe tupate. Friends, we are purposing to get that everlasting life. We are focusing on everlasting life. If we sin today, tunamkasirisha tena Mungu. If we mock our friends today, tunamkasirisha Mungu. Tunamkasirisha Mungu ambaye alimtoa mwana wake wa pekee to die on the cross You can find yourself outside there. You don't know how you call yourself a Christian. You just call yourself I'm a Christian kwa sababu ya kujibandikia tu jina. Friends, inamuuma Mungu sana. Inamuuma sana. And friends, we still have that one more chance. Repent. We still have one more chance. Msomaji wangu, malizia 10 na tumalize 14 na tufunge hivyo msomaji wangu. Soma mwalimu.
14.
Soma 10, 10 umesoma?
Naam.
Aya, soma 14.
14 andiko linasema,
Ya kwamba sisi tumefanya nini msomaji wangu?
na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa,
Na sisi tumeona na tumeshuhudia ya kwamba Mungu anatupenda, ya kwamba Mungu amemtoa Yesu kwa sababu ya mimi na wewe. Tumeona, we have seen na tumeshuhudia. Maliza.
na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Bwana ambaye ni Mungu amemtuma Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wa ulimwengu wa kumsave mimi na wewe. Amina, watoto wa Mungu.
Amina.
Ningependa tuweze kusimama wapendwa, tuweze kusurrender our life to God. As I sum up my sermon, friends, let's surrender our life to God. Tukisin, tukigo against the will of God, we are disappointing God. Tumeona, we have seen the great things, the great things God has done for us. Kutoa mwana wako wa pekee, to die for us, to die for me and for you. We are great sinners. Tunajiita Wakristo. I'm calling myself a Christian because Jesus Christ died on the cross. While he was on the cross, he cried. You can imagine, aliyatoa machozi, akalia kwamba Eloi, Eloi, kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya kukuokoa wewe, mimi na wewe tupate uzima wa milele. Na tumeshuhudia. Why do you go against? Why do you call yourself I'm a Christian and you are going against? Wapendwa, tuweze kusimama. We have seen the love of God, friend. In every moment, God understands. God understands. In every moment, God understands you more better than me. Mimi siwezi jua maisha yako. I cannot even understand who you are. I just know your name. I just know your figure, or maybe how tall you are, or how small you are. I just know like that. But God understands you more. He is there in every moment. God is there for us. Amina, watoto wa Mungu. We are safe at the feet of Christ. We are safe, friend. Don't change. Mtu asikukasirishe utoke kanisa hapa. Because mtu akikukasirisha utoke hapa, you don't know whom you are serving. But remain firm, friend. Remain firm. So that in due time, God will remember you. In due time, majina yatakapoitwa, I don't know how my name is written. Majina yatakapoitwa, chorus mnapokuja hapa, tunapoimba ule wimbo 170, majina yatakapoitwa, I don't know my name, if my name is written in the book of life. I'm calling myself a Christian and I don't know if my name is written in the book of life. Chorus takuja tuweze kuimba hiyo wimbo. Friends, let's surrender our life to God. God loves you. God loves you more. In fact, 100% plus. A great love. We are calling ourselves Christian. Friends, tunapoimba ule wimbo 170, sitafuti mali wala utajiri wa hii dunia. All things, they will come to pass, my friend. They will come to pass. But how is your tomorrow? Hey, where will you be tomorrow, friend? Where will you be tomorrow? Tuweze kuimba.